Mara ukimtisha mtoto mdogo utamsikia anasema nini? Kusema kwa baba, mtoto analia. Kusema kwa baba.
Wakati tuko hapa, kwanza nimeona familia, naona tatizo la kutoelewa kwa familia. Sijui kama ni kweli, wewe unasemaje? Mko wangapi kwenu?
Ni kweli. Madada tuko 7.
Mko saba.
Ndio.
Wangapi katika hao saba wameolewa?
Walioolewa ni wawili.
Wawili.
Ndio.
No,
Hatujaolewa.
tano hamja, ukiwepo na wewe na unatamani kuolewa.
Ndio. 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 Ni kwamba kuna migogoro ya kwamba hawataki tuolewe na dini nyingine. Kwa hiyo wengi wetu tuliopeleka wachumba tumekataliwa. Kwa hiyo ndio tumebaki mpaka sasa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Okay, inua mikono yako juu. Mbingu ziko hapa kwa ajili ya huyu dada. Wewe pepo mchafu unakwenda, alafu ukienda na kutangazia Peter anapokelewa kwenye ile nyumba, na akianza huyu, wengine wanne waliosalia wanaenda kuolewa, kwa sababu ni Bwana wa majeshi amesema hayo. Come out now in the name of Jesus. Ameshafika hapa kanisani, hivyo nakutangazia Ibilisi, huyu ni mwanangu, na kama ni mwanangu hakuna kingine kitasalia, hakuna kingine kitasalia. Kama ni mwanangu, kazi yote inakwisha. Unasarenda na unamwachilia, unasarenda na unamwachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale watoto wangu, hata kama uliwakimbizia wapi, utawaacha, maana urejesho ndani ya huduma, maana urejesho ndani ya utumishi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila pepo ambayo imekaa miaka mingi haijawahi kuonekana ndani ya maisha ya mtu, imepita na huyo mtu kwenye mikutano na haijawahi kudhihirika. Ninasema hapa ni udhihirisho wa Injili. Mtadhihirika na mtakwenda, mtadhihirika na mtakwenda. Ondoka kwa jina la Yesu, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Msalaba wa Yesu utawaangukia saa hii na kuwavunjavunja. Unawaangukia saa hii na kuwavunjavunja, unawaangukia saa hii na kuwavunjavunja. Msalaba unawaangukia saa hii na kuwavunjavunja, unawaangukia saa hii na kuwavunjavunja, maana huo msalaba umenyamazisha kisasi kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono iliyogongwa misumari hadi miguu iliyogongwa misumari, naona ile damu ikishuka na msalaba. Lea ya kwanza ya udongo, lea ya pili ya udongo, lea ya tatu ya udongo, lea ya nne ya udongo. Ni vizazi vinne vilivyolala, ile damu imefuta kisasi. Hivyo huwezi simama na huyo mtu. Aga, aga na utoroke, tena utoroke, maana nitakuangamiza kabla ya muhula. Ukimbilii kokote kabla hujatangaza. Tangaza ulifuata nini hapa? Moto mwili mzima. Tangaza ulifuata nini hapa kwa jina la Yesu. Utatangaza. Haya, nafasi yako. Sema upesi kabla sijakuua. Sema. Ulifuata nini? Mlimfuatia nini? Tangaza. Mumrudishe wapi? Wapi? Sema kwa jina la Yesu. Tangaza. Tangaza ile siri mliolishwa ya mimi isitoke, inatoka leo. Naitoa ile siri. Fire by the Holy Spirit. Fire by the Holy Spirit. Tangaza, mnataka kumpeleka wapi? Unataka kumpeleka wapi? Nageuzia moto tumboni. Nageuzia moto tumboni. Nageuzia moto tumboni. Nageuzia moto tumboni. Tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza. Nataka kumpeleka wapi?
Alitutoroka. Huyu mtoto tunataka tumrudishe mtoto.
Wapi? Sema.
Uje kwa baba yako, simama juu. Sema asante Yesu. Kanisa, inua mikono yako, punga kwa Bwana, sema asante Yesu. Vile mliharibu masomo yake ya shule ya msingi, hamtaharibu tena. Vile mliharibu yale ya shule ya msingi, haya ya sekondari hayaharibiki. Hamna cha kusema bibi yake aliwakabidhi. Mimi ni zaidi ya bibi yake, nimekaa mbele yenu. Mimi ni zaidi ya bibi yake. Mimi ni zaidi ya bibi yake. Mlimgeuza mtoto wa kijiweni, mkamfanya tabara, mkamfanya mnavyotaka. Mimi ninavunja agano la bibi. Pepo la matusi na jeuri unaondoka. Unaaga. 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 Hamna chochote. Unaaga. Kata yale maagano na kata vile vifungo na bofoa. Ufalme wa giza unakwenda, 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 unakwenda kwa jina la Yesu. Mwachilie. Huyu ndio baba. Hamtamuita baba yoyote duniani isipokuwa yule aliyeumbwa na Yesu. Binti, simama juu. Ushetani, ukafiri, uuni, kila kitu na vikanyagia hapo chini na vinaelekea kuzimu, bali wewe unasimama juu kwa jina la Yesu. Amen. Simama juu binti. Simama juu ukiwa na fahamu zako. Simama juu ukiwa na fahamu zako. Hapo nilipokanyaga nimekanyagia. Haviinuki vitu na wewe tena kuanzia leo. Simama ukiwa na akili zako kwa jina la Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Shukuru Mungu, punga mikono yako hewani, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Theodoria. Uko kidato cha ngapi? Nilijua tu. Kidato cha walio data. Kisikia kidato cha tatu ni kidato cha walio data. Vurugu mechi zote zinakuwa pale. Utarudi tena katika dhambi? Ah? Umesumbuka na mapepo kwa muda gani? Eh? Miaka 5. Nasikia hiyo habari. Miaka 5. Ndio maana nikafika nikasema mapepo mliomtesa akiwa shule ya msingi hamtacheza mchezo huo akiwa sekondari. Vile mliharibu yale ya shule ya msingi, haya ya sekondari hayaharibiki. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Wewe ni wa mwisho wa kuaga. Aga. Asante Bwana Yesu, kwa maana neno lako ni ndio na amen. Ndoa ya kibinadamu ndio itakayobarikiwa na kufungwa, sio ya kipepo.
Gospel Manifestation Temple GMT ni huduma inayosikiliza, inayojali, isiyobagua, iliyo karibu na watu, kimbilio la wenye dhambi, wenye madeni, waliokataliwa, wenye magonjwa na vifungo mbalimbali. Huduma ya udhihirisho wa Injili inaongozwa na Mchungaji John Mtuka almaarufu John Saidi pamoja na mkewe Martha Mwaipaja. Wanakukaribisha katika ibada za ukombozi Jumanne na Alhamisi ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumapili ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na Jumapili hii kutakuwa na waimbaji kemkem wakiongozwa na Martha Mwaipaja na unabii kwa mtu mmoja mmoja utatolewa. Jinsi ya kufika kanisani: panda gari la Gongo la Mboto, shuka Ukonga Mombasa, panda gari la kwa Diwani, shuka kituo cha Rerini, ulizia mtu yoyote au tazama bango, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano 0717 188 916 au 0763 05 36 63. Watu wote mnakaribishwa.
Kama ambavyo umeweza kuona nguvu ya Mungu ilivyotembea, na ninajua wengine wenu hapo nyumbani mmetembelewa. Usiache. Unajua Mungu amesema katika neno lake ya kwamba ni sitakufa bali nitaishi nije nisimulie matendo makuu ya Mungu. Sasa Mungu amekuponya. Umeona watu wamepata kuponywa matumbo, wameponywa kansa, wameponywa magonjwa ya aina mbalimbali. Sasa kama umepona, kama Mungu kakugusa, kakufungua, mapepo yametoka, pale palipokuwa na maumivu, maumivu yamepotea. Penzi mtazamaji, angalia hizo namba zilizopo zinapita hapo mbele ya runinga yako, piga simu. Sema, mtumishi wa Mungu, nimesadiki kwamba Yesu ni kweli anaweza. Rudisha utukufu. Hiyo ndio namna ya kuishi. Wote waliotoa shukrani, Mungu aliwazidishia baraka juu ya zile shukrani zao. Nami najua utapiga simu. Na wewe ambaye bado labda ndio umechelewa, umekuta kipindi kinaisha, au umeanza kupata uponyaji wako hujakamilika, usihofu. Naenda kuomba na wewe. Hebu elekeza mkono wako katika runinga ili niweze kuomba nawe na Mungu atakutembelea. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji wangu huyu na msikilizaji na wote ambao wanafuatilia vipindi vyangu. Ninaomba nguvu yako ile ambayo umesema kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nami naweka mkono wangu huu, naweka point of contact iwe ni runinga yake ambayo ameshika, na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nguvu ya Roho Mtakatifu ikuponye. Na kemea kila aina ya roho chafu na mipango ya ibilisi, na kamata uganga na uchawi kinyume na maisha yako, ninaseta kuzimu katika jina la Yesu. Penzi mtazamaji, najua kabisa Mungu amekwisha kufanya, lakini nimalize kwa kusema ya kwamba mimi nikiwa ni daktari, alafu wewe ukatembea njiani ukakatwa na chupa, nikakufanyia dressing, nikaweka mguu wako vizuri, bila shaka utatakiwa kunisikiliza kwamba usipite tena ile njia yenye chupa na usitembee peku na uwe makini na namna ugonjwa na mapepo yasikurudie. Ni hii ninayotaka nikueleze. Tubu dhambi zako, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu wakati naenda kumalizia, sema maneno haya: Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Naamini ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Njoo ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tayari kabisa wewe ni mtoto wa Mungu. Karibu jumuike nasi hapa katika huduma ya udhihirisho wa Injili. Ni mimi mtumishi wa Mungu John Saidi, nitakuwa nawe wakati mwingine.